Upo?
Eh,
Utawasiliana na vijana watakuuzia.
sawa.
Kadi yako ya kliniki uliwapa?
Nimeanzia kule ndo akanipa.
Si ndio kadi ya kliniki ya hospitali?
Ndo kaniambia nimtumie picha ile nilopewa kule, ameniambia niwatumie picha ile.
Mm. Ah.
Na
Grupu lako la damu ni grupu gani?
samahani kwa hilo dokta, nishaulizwa nikawa nashindwa kujua.
Ah, hujui grupu lako la damu.
Ndio.
Okay. Una mke?
Ndio.
Yeye amelipokeaje hili?
Yeye bana neno alimwambia hata siku ya kwanza alivyokosa nilikuwa nimekuja naye.
Hujamwambia? Mwambia. Mm. Amekupa ushirikiano?
Amenipa ushirikiano na dawa na amemchemshia.
Ah, basi huyo mke wa maana. Ya kuna wengine ashaona mumewe anapata mtihani,
Mm.
ndio kwanza nyumba inazidi kuwaka moto.
Bana yeye kanipokea na dawa anisaidia kuchemsha.
Basi huyo mke. Changamoto kwenye maisha wana hazikosi.
Kweli.
Wiki moja uliotumia dawa, kitu gani umehisi katika mwili wako au umeona katika mwili wako?
Kwa hii wiki nilotumia kusema kweli nimeweza kupata hamu ya kula kula, kwenda kwenda toilet, imebadilika kabisa.
Mm.
Ilikuwa nakushangaa labda kwa siku naweza siende hata toilet, lakini sasa hivi naenda, chakula nakuta napata hamu ya kula, nakula vizuri.
Mm. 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 Okay. Na walikugundua hospitali gani kwa hiyo ni positive?
Chamazi.
Chamazi.
Ndio,
Unaishi Chamazi?
ndio.
Mm-hmm. Chamazi. Chamazi si kule kwenye uwanja wa mpira?
Sema japo sifiki kule ni mwanzoni mwanzoni hapa, ila kule kwenye mpira sifiki.
Mm. Mm-hmm.
Kwa nini umewaza ukipona unaweza ukawaambia watu mimi nimepona? Kwa nini ukuwaza iwe siri yako?
Nataka niwe shuhuda kwa wengine, labda tu kama tutakuwa na matatizo ya kiserikali sasa, lakini kama matatizo ya kiserikali, mimi niko tayari sura yangu itumike, maana sisha
Mimi siwezi nikamtoa mtu, yeye mwenyewe akitaka afanye, lakini
Dokta, mimi hujanilazimisha.
mimi swali langu ni hivi, nisikilize bwana. Wewe ni Mchaga kabila gani? Mtu wa Moshi wapi?
Mchaga.
Swali langu ni hivi, nisikilize ili uweze kujibu. Hello? Unaweza ukanivumilia kama dakika 10? Swali langu ni hivi, kwa nini umeamua kusema mimi nikipona nitajiweka wazi? Hilo ndio swali langu.
Kwanza wengi hawaamini,
Wengi hawaamini.
wengi hawaamini, lakini kwa mimi tayari ushuhuda kwa hapa kwa umeshapata ushuhuda watu zaidi ya wawili, kwa na wajua na wengine unawapostigi naona
Mimi nishawahi kuposti sura ya mtu.
mimi ni kama hivi unaona tu mtu anaongea lakini sura yake haionekani.
Kwa hiyo unataka kuwathibitishia sasa mimi
Nipo tayari kwa hilo, hujanilazimisha, ni mimi mwenyewe.
haya bwana.
Labda kwa hilo sina shaka, mimi nimesema hiyo kauli, labda kama kuna matatizo mengine sawa, kama mnayo matatizo mimi ruksa.
Matatizo yanatoka wapi? Matatizo hakuna isipokuwa ni wewe jamii. Unajua tatizo watu wengi wana hofu kueleza ule ukweli kwa sababu kuu mbili. Kwanza, sura ya jamii na mpokeaji. Lakini vile vidole vile, huyu kumbe alikuwa mgonjwa, huyu kumbe da, ile inaumiza watu. Kwa hiyo mimi binafsi simwambii mtu, yeye mwenyewe akiamua kufanya afanye, lakini mimi naamini kabisa naweza nikachelewa, lakini kwa HIV kwangu haina ujanja. Naweza nikachelewa tu kumtibu mtu, na kuchelewa kunakuja na sababu moja muhimu. Ukiwa unarukaruka bwana dawa,
Ndio inachelewesha.
inaweza ikachelewesha na unaweza mtu ukakata tamaa. Unajua HIV nilivyoisoma mimi au nilivyoifuatilia mimi, ni kama unarusha kombora, utakiwi kulipunguza lile kombora mpaka uhakikishe kile unachokipiga hakionekani kabisa. Lakini unashambulia unaacha, unashambulia muda huu unaacha.
Na kwa hufanyi kitu.
Hiyo bwana, kuna wengine wanaweza wakapona, lakini hiyo ngumu sana. Yaani ukipita time ya dawa ni ngumu mpaka uje uipate tena,
Sawa.
inaweza ikakukatisha tamaa. Yaani kama umeamua ni saa ule muda unauheshimu, labda HIV ya matambiko, lakini HIV ya kisayansi hainatoka.
Inatoka. Sawa dokta, tutapambana, tutajitahidi.
Wewe sasa hivi negative.
Na
Wewe sasa hivi negative.
dokta, bado siamini.
Sasa kama uamini macho yako, hiyo mimi
Eh?
nasema bila woga negative. Tukuone uongo wako, kama utajitangaza utajua na Mungu wako.
Dokta, mimi nipo hapa, mimi
Mimi sishiriki, mimi sikuahidi, mimi nilikuahidi bwana.
hujaniahidi, nimesema
Mimi nachojua mtu akitaka nimsaidie nitamsaidia. Mtu anaita bla bla namtizama tu. Bado dakika moja, sekondi 70 nikwambie nenda zako. Kwa hiyo mimi nitakupima baada ya miezi miwili. Ushauri wangu ni mmoja tu.
Ndio.
Nakusihi ndani ya miezi 3 kutoka leo usiwe na mahusiano na mwanamke.
Ndani ya miezi 3
Kutoka leo.
nisiwe na mahusiano.
Na awe mke, awe hawara, awe nani, awe nani, nakusihi.
Sawa.
Huo ndio ushauri wangu.
Sawa.
Ukifanya mchezo tutarudi tulipotoka. Hilo la kwanza. Lakini la pili, heshimu tu kutumia dawa kwa time.
Ukishamaliza dozi yako moja, nafikiri wewe umepona kwa muda wa wiki moja. Najua ulikuja Ijumaa na Mungu yako yale ufundi yale.
Ni kweli. Ni kweli dokta.
Na ni fundi wa gari gani? Maana mimi na magari mabovu kweli.
Dokta, mimi nauza spare za nauza gearbox automatic na kuzitengeneza, ndio shughuli zangu. Nauza gearbox za
Mi gari yangu moja nimenunua gearbox kutoka Dubai, nimekuja nayo na injini nikafunga. Unajua mimi naamini sana na hadia.
Nadia.
Nikafunga gearbox mpya, nimenunua Dubai, nimekuja nikafunga. Sasa ichange gear, sasa nimeiacha hapo hapo nyumbani.
I thank you. Ah, dokta, hizo ndo shughuli zangu kama mimi ulivyonitibu na hiyo inafanya imepona. Niwe labda ni muda wako una muda wa siku gani? Yaani toka nimefunga hapo.
Mi muda wangu kupatikana ni shida. Wewe nitakupa, niachie namba yako uje nikupeleke, wape vijana wakupeleke uitizame tatizo nini.
Ndio. Dokta, mimi hata kazi hata kesho naifanya. Yaani niambie kama kesho wapo wa kunipeleka kwenye gari, mimi nitahangaika nao gari itakaa sawa.
Haya bwana, kila la heri bwana, hongera.